Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo.
Okay.
Baba Levo na yeye ameamua kuanika kuhusiana na mimba ya Paula.
Naye ameamua kuliongelea.
Kumbe ni kweli bwana.
Ya huenda ikawa ni kweli kwa sababu
Wewe mpaka sasa hivi bado hujathibitisha?
sija confirm ya siwezi nikasema kwamba ni kweli kwa sababu wahusika hawajasema, Rayvanny hajasema, na pia mwenye mimba ambayo ni mwanamke hajasema kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ya ni mjamzito. Ni mtu akiniuliza kama Paula ana mimba, nikasema hapana, mtu asema mimi sina uhakika. Ah, nyinyi mlituletea habari mnasema ana mimba, sina uhakika kwa sababu wahusika wenyewe hawajasema. Alafu by the way, mimba siku hizi watu wanaficha sana, wanaficha mpaka hatua ya mwisho mtu anaenda kujifungua ndo anakuja kusema kwamba alikuwa ni mjamzito, au baby shower ile imebakia 1 month kwenda kujifungua, anakuja kusema kwamba alikuwa mjamzito. Lakini hivi mimba za awali huku mwanzoni mwanzoni huwa wasemi.
Sasa Baba Levo bwana na yeye ameweza kufunguka kwa upande wake kuhusiana na mimba ya Paula. Tumsikize hapa Baba Levo.
Kama ana kichefuchefu mara kwa mara, yuko anatematema vijimate. So kikawaida hizo ni dalili za mtu ambaye ni mjamzito.
Msikia Baba Levo anasema alikutana na Paula ana kichefuchefu cha mara kwa mara,
Anasema anatema tema, ana kichefuchefu. Sasa alijuaje mtu akiwa na kichefuchefu na kutema tema nini labda?
anamuona tema tema mate mara kwa mara.
Haya bana,
Anasema sasa kwa kifupi hizo ni dalili za mtu mwenye mimba.
za mtu mwenye mimba.
Umeona bana, sisi sio madokta, hatujampima, lakini kwa macho ni mimba. Nimemwona.
Anasema sisi sio
Kwa sio madokta, lakini kwa macho ni mimba.
hatujampima. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi, sasa kwamba da, huyu hawezi kukaa na siri, yani friji lake aligandishi hata kidogo.
Kwa manake, lakini pia anaweza kawa naye hayupo sahihi, kawa ni uongo. Inawezekana kabisa. Unajua bana, sema tu sisi tu tunapenda sana kudandia mabasi mbele, unawaia kabla mtu hajaongea kitu, umeshajiongeza. Umemwona mtu yuko hivi, unakumbuka Mama Dangote pia alionekana anakuwa anaficha tumbo, watu wakaja wakasema kwamba ni mimba, lakini si vile tumbo hata alionekani. Kumbe Maza alikuwa amejilia tu msosi wake hiyo siku, ameburudani, ameshiba vizuri.
Ameshiba.
Watu wakasema kwamba hey, unaona sasa hivi, yani ile mkoba kuweka mbele ni kawaida. Mtu sometimes umekaa unaweka mkoba wako pale unaficha tumbo, watu wakatafasiri kwamba ni mjamzito. Sasa hivi toka ameweza kuongelea kwamba ni mjamzito, asivyo angekuwa ameshaingia hata baby shower ameshafanya, lakini toka ameongea mwezi wa kwanza, wa pili mpaka sasa mwezi wa 8, mama yuko fresh kabisa. Jana kaonekana kwenye video, kila siku anaposti.
Ndio maana hata Uncle Shamte alikuwa anasema jamani, kama ana mimba mtaiona.
Mtaiona haifichiki, ni kitu ambacho hakifichiki. Sasa watu wanapenda kukuza, hey, watu wakaanza kulalamika, mama mzee mzima, aibu, unabeba mimba. Mtu anaweza kumwataki mtu au una hakika gani?
Hata Kenya alizaa bibi.
Ya sawa, inawezekana, lakini sasa msimwataki mtu, msimshambulie kabla yeye mwenyewe hajatoa tamko kwamba mimi ni mjamzito. Kama hapo unavyomwataki sasa hivi Paula ni nzuri, lakini hatujathibitisha kama ni mjamzito.
Sasa kwamba ila ni mapema sana hivi, si angekula ujana kwanza jamani, kwani Rayvanny si ana mtoto? Sasa kwamba akisha zalishwa tu ndio mtihani unapoanzia. Kwa sasa kwamba akizaa mapema atachokwa. Kwa sasa kwamba anataka child support mwacheni. Kwa sasa kwamba na pia anataka famous mzidi kete. Kwa sasa kwamba biashara asubuhi uendelea kudanga tu. Kwa sasa kwamba ingekuwa ndani ya ndoa hapo sawa, lakini hajaolewa basi na yeye ni mdangaji mwenzetu tu, ila amekubuhu tu, maana sijui maana gani, anafarijiwa kwa kuweka ndani. Sisi tuna jamani, hapa naona ameandika matusi kidogo. Kwa sababu kwamba imagine Baba Levo ni babako na wewe ni mtoto wa kiume, muonaje baba? Sasa kwamba aibu kubwa isee, kwa sababu kwamba na hata uchukie haikusaidii kitu, ndo ashakuwa baba.
Fresh.
Huyu sasa kwamba kila jambo kwamba katika jambo kabugi ni kubeba mimba Paula.
Watu wengi wanaumia sana, wanaona kama vile huyu mdada kakosea sana, yani alikuwa anatakiwa avute kwanza, awe na subira, avute vute sana time liende.
Amewahi. Au watu pia waliona ili kwa Tanasha eh?
Kwamba alibeba mimba afu mwisho wa siku akawa ameachwa, wameachana tena mwanamke, afu akajikuta unaenda kulea, afu unakuwa naamini mastaa wote wako na tabia hiyo.
Wanakuwa naamini kwamba mastaa wote akishakubebesha mimba anakuacha. Akishafanya kini kutaka naye kwa muda mfupi ataachwa. Watu wakwambia kwamba ameachwa Hamisa na mtoto, ameachwa Tanasha na mtoto, Zari ameachwa na watoto, sina nani Mbosso amemwacha sina nani na watoto. Yaani kila mtu anakuwa anatolea
Kwa sasa hivi afa sasa hivi hata mastaa wa kiume hawa hawastuki watoto eti. Zamani ilikuwa ni star ukiwa na mtoto unajiproud.
kufanyaje?
Lakini sasa hivi inavyoonekana mastaa wa kike wenyewe wanaridhia kuzaa na wanaume hawa mastaa haraka haraka. Kwa hiyo wale wanaume pia mastaa na wenyewe sasa hivi mtoto si kitu cha kutisha kiasi kwamba kikupe garantia wewe utadumu na huyo mwanaume.
Na huyo mwanaume kwa muda fulani.
Kwa hiyo manake hata wanaume sasa hivi watoto ni kawaida. Unajua hata zamani Diamond kama alikuwa anatafuta mwanamke wa kumzalia lakini hamna.
Alikuwa anapambana.
Yaani kila mastaa yani wanachomoa mimba.
Achana na kina Penny au kina nani.
Wanasema bwana nilimpa gari. Unaona kabisa mtoto alivyokuwa anasakwa kwamba
Kwamba ni aliposema tu na mimba akamletea zawadi, sema wow, nilikuwa natafuta mtoto kwa kweli na mimi at least nipate.
ni mjamzito nikampa gari. Lakini kwa sasa hivi unaona umezaa, utapigwa chini mapema mno wewe.
Kwa hiyo sasa hivi ni ile alafu sometimes unajua labda ni zile ambazo zina mmekutana mwanaume hajatarajia kwa kipindi hicho kupata mtoto, alafu anakuja kumwambia nahisi kama vile siku zangu zimepitiliza, sijaona, labda itakuwa labda situation mtu angalie kwanza condition ikija kakata tuone inakuwaje.
Kwa sasa kwamba huo mdomo wa Baba Levo vipi jamani, Mnalavu kampeleka ama kwamba Mnalavu ampeleke akafanyiwe surgery. Kwa sasa kwamba kwa macho ni mimba, sisi sio madaktari.
Lakini kwa macho tukiangalia ni mimba.
Ni mimba.
Sio madaktari, lakini ukiangalia hiyo hapa unaona kabisa ni mjamzito. Ni vizuri, jambo la heri. Inabidi mamake Kajala aje azipitishe atuambie kwamba ya ni mjamzito binti yangu, nashukuru Mungu.
Pifangi akisikia ndo anachoka Pifangi. Na
P-Funk yeye ile hana noma yote.
nampeleka mjukuu.
Kasha you know, mwamba hata ukimpigia simu kuhusiana na Paula anakuambia mimi nishawaachia na mamake, wafanye wanaojua wenyewe, mimi hao mambo habari yao sitaki nijue.
Mjukuu atapokea.
Kama endapo inaweza kapo sasa kitu na jina la babu la huku anaitwa babu wa mwanaume.
Akiitwa jina la babu.
Ndugu yangu hujui hata strategy mwanamke no inaitwa kule kwa mwanaume, hata aitwe tena aitwe Po wakati babake na Rayvanny ni mwingine Raymond.
Unaweza ukaita tu, kwani ni shida? Jina kutoka kwa upande wa mama, wa mama.
Hapana bana. Hapana. Mwanaume wewe uite jina upande ule kia
Wa mama. Mimi mwenyewe mbona nimeitwa hivyo? Jina la babu yake mamangu.
ndugu yangu. Lakini mara nyingi naonaga wanaitwaga watoto upande wa, yaani wewe baba, kwa sababu wewe mtoto ni wa kwako, huwezi kumuita tena upande wa mama, yule mtoto sio wa kwao.
Hamna bwana. Hamna bwana. Hamna bwana.
Sure, mimi nakwambia, mimi nasema tu labda tamaduni ambazo umekulia ziko hivyo, lakini zilizo nyingi mwanaume ndo namuita wa kwenu.
Hamna. Asio usiseme nyingi. Kwa hiyo mimi utamaduni wangu ni mchache.
Ni wachache kweli mko kwa sababu, lakini wale wengi ni hivyo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.